Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na kunitazama. Namshukuru Mungu tena kwa nafasi hii na kibali hiki alichotupatia tena siku nyingine, siku ya leo tuweze kujifunza neno la Mungu. Ninatumaini u mzima na mwenye afya njema kabisa. Mungu amekupa pumzi, amekupa afya njema. Kwa ni jambo la heri kabisa. Haijalishi unapita katika mazingira gani, katika nyakati gani, katika changamoto gani, lakini kama una pumzi ni jambo la heri kabisa. Ni yule yule mtumishi wako Benjamin Mahega kwa nafasi tena nyingine na kibali kingine ambacho Mungu ametupatia tuweze kukutana mahali hapa, tuweze kujifunza neno lake. Funika macho tuombe tunapoenda kumega mkate wa kiroho. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, uketia mahali pasili palipoinuka. Bwana, tazama wakati huu watoto wako tunapoenda kujifunza neno lako. O Roho Mtakatifu, tufundishe wewe, utuelimishe wewe. Sisi hatuwezi bila wewe, tunakuhitaji wewe Bwana, uweze kutenda sawasawa na mapenzi yako. Mbariki msikilizaji Bwana, aweze kupokea kile ulichokiandaa juu ya maisha yake. Naomba kwa haya machache Bwana, ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mwana wa Mungu, naomba tujifunze kidogo katika kitabu cha Methali, tuangalie kusudi la Mungu. Najua Mungu waga ana kusudi. Hili somo nimeshawahi kulifundisha sehemu, nikasema Mungu waga ana makusudi kwa mwanadamu, yaani mwanadamu amemleta kwa kusudi lake. Kwa hiyo Mungu waga ameshatengeneza formula au ameshatengeneza kusudi la mwanadamu juu ya maisha yake. Kwa hiyo unaweza ukawa unahangaika unalia, lakini tambua tu kuwa Mungu tayari ana kusudi lake juu ya maisha yako. Sasa kuna hili kusudi waga linachelewa, linaweza likachelewa kusudi au likawahi. Sasa formula sasa ni wewe kukaa katika mazingira ya kupokea kusudi la Mungu, na Mungu waga anaandaa kusudi, na kusudi hili kutimia kwake au kuja kuonekana kusudi waga linachukua muda au linaweza likachukua muda mfupi au muda mrefu, kutokana na Mungu juu ya maisha aliyotupangia sisi wenyewe. Acha tuangalie kidogo, nitakimbia. Tuangalie kitabu cha Methali ile sura ya 19 na ule mstari wake wa 21. Methali 19 mstari wa 21. Pia wanadamu wameinuka na mambo mengi sana, lakini jambo la Mungu waga linatimia tu. Hata kama wanadamu wazungumze nini, wanadamu waseme nini, wanadamu waonge nini, lakini jambo la Mungu lazima litimie tu. Haijalishi vitawekwa vikwazo gani, haijalishi yatawekwa mambo gani, haijalishi vitu gani vitainuka, haijalishi mambo gani yatawekwa, lakini mpango wa Mungu lazima usimame. Kusudi la Bwana juu ya maisha yako lazima lisimame. Kitabu cha Methali sura ya 19 mstari wa 21. Biblia inasema, mna hila nyingi mioyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalo simama. Unaona, wanadamu wana hila nyingi sana kwenye mioyo yao. Wanadamu wamejawa na vitu vingi sana kwenye mioyo yao. Wanadamu wana mambo mengi sana na wameinuka na makusudi yao, wameinuka na vitu vyao, lakini shauri la Bwana lazima lisimame. Shauri la Bwana lazima lisimame juu ya maisha yako leo. Kusudi alilolipanga Mungu juu ya maisha yako lazima lisimame. Mpango ambao Mungu ameupanga, kusudi ambalo Mungu ameliandaa juu ya maisha yako lazima lisimame. Usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Usikate tamaa, usikate tamaa. Elewa kuna kusudi ambalo Mungu ameliandaa juu ya maisha yako. Haijalishi wanadamu watainuka, haijalishi vitu vitawekwa, haijalishi mambo gani yatainuka, haijalishi vitu gani vitatokea juu ya maisha yako, lakini elewa kuna kusudi la Mungu aliloliandaa. Muda wa kutimia bado haujafika. Kusudi la Mungu waga ni jema.
Na ni lazima litimie. Elewa kila mwanadamu aliyewekwa na Mungu, elewa Mungu amemwandalia kusudi lake. Na kusudi linapokuja kutokea, elewa waga linadumu vizazi na vizazi. Mungu amekuandalia kusudi. Mungu ameandaa kusudi lako juu ya maisha yako. Na usidharau mtu yeyote ambaye yupo katika mazingira ambayo wewe unayaona yako tofauti. Hujajua mpango wa Mungu juu ya maisha yake ni nini. Yawezekana Mungu anampitisha pale ili kusudi lake litimie. Unaweza ukamwona mtu anauza vitumbua leo ukamdharau. Unaweza ukaona mtu leo anafanya kitu ambacho wewe ukikiangalia unakiona kama vile hakina thamani, hakina faida. Hujajua mpango wa Mungu, shauri la Mungu hujalitambua. Hujaelewa Mungu ana kusudi gani juu ya yule mtu aliyemweka katika mazingira yale. Shauri la Mungu lazima lisimame na lazima litimie. Ukimwona mtu anafanya vitu ambavyo wewe unajua kuwa hiki kitu hakina thamani, wewe unajua kwamba hiki kitu hakina faida, acha, usimdharau. Tambua Mungu amemweka pale kwa makusudi yake. Anapita zile level. Mungu ana mpango juu ya maisha yake. Tumekuwa watu wa kudharau sana. Naona mtu mama mzima anauza vitu, labda tuseme mandazi, anatembeza. Hujaelewa. Yale yale ndio yanafanya familia yake inaishi. Yale yale mandazi ndio yanafanya familia yake watoto wanasoma. Acha kumdharau. Kusudi la Mungu juu ya maisha ya mtu, Mungu ndo anayejua shauri lake lazima litimie. Lazima litimie. Usikate tamaa. Elewa Mungu ameandaa kusudi lako juu ya maisha yako. Elewa Mungu kuna msingi anaoutengeneza, kuna mlango anaoutengeneza juu ya maisha yako. Faida itatokea baadaye pale Mungu atakapokamilisha kusudi lake. Nini alichokiandaa Mungu? Kusudi la Mungu juu ya maisha yako ni nini? Hakuna anayejua. Anayejua ni Mungu mwenyewe. Tambua kuna kusudi ambalo Mungu ameliandaa juu ya maisha yako na lazima litimie. Bwana Yesu asifiwe. Lazima litimie. Acha tuangalie kitabu kingine hapa. Isaya sura ya 41 mstari wa 10. Acha tukimbie chapuchapu Isaya sura ya 40 mstari wa 10. 46, Isaya 46 mstari wa 10. Biblia inatueleza nini juu ya kusudi la Mungu? Biblia inasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo, hapana aliye nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Bwana anasema shauri lake alilolipanga juu ya maisha yako lazima alitende. Lazima alitende, kwa sababu ndo yeye aliyelipanga. Hakuna aliyemuomba, hakuna aliyepanga, ni Mungu mwenyewe. Naye anasema lazima shauri lake litimie na lazima alitende. Sasa mbona unakata tamaa? Mbona unakata tamaa? Haujajua kuwa Mungu anakutengenezea milango, anatengeneza misingi imara. Hapo unapopita, elewa kuwa kuna msingi unaojengwa kule, kwa sababu Mungu tayari ameshaandaa kusudi lake, ameshaandaa shauri lake juu ya maisha yako. Nakata tamaa. Sasa naona kufumbua. Kila mtu unayemwona hapa duniani, elewa kuna kusudi maalumu ambalo Mungu ameliandaa juu ya maisha yake. Usije ukadharau mtu anayepita katika mapito, anayepita katika shida, anayefanya kazi unaiona kwako haina faida. Usije ukadharau. Haujajua Mungu amemweka pale kwa makusudi gani. Usimwone mtu anaokota makopo kamdharau. Hujajua Mungu ameweka pale ili baadaye awe nani. Usione mtu anafanya kitu ambacho wewe unakiona hakina faida ukamdharau. Elewa kusudi la Mungu anampitisha pale. Mungu ana ajenda yake juu ya maisha yake. Samuel na mdharau. Unajua mpango wa Mungu juu ya maisha yake yule mtu? Haujui. Ndo leo watu tunawacheka wakiwa chini, alafu Mungu akija kuwainua au kusudi la Mungu linapokuja kukamilika, tunaanza kusema labda ni filmasoni au ni uchawi au ni nini au ni waganga. Kumbe Mungu alikuwa anampitisha ile njia kwa makusudi. Leo kusudi limekamilika, watu wameinuka, wanaanza kumshambulia na kusema ovyo juu ya maisha yake, juu ya utajiri wake. Haujajua alipita katika majaribu na akavumilia na akajikaza, kwa sababu Mungu alikuwa amemweka pale kwa makusudi yake yeye mwenyewe. Leo kusudi lake linakamilika au linatimia. Majira yalipofika, kusudi lake au kusudi la Mungu alilokuwa amelipanga juu ya maisha yake likakamilika, likatimia. Mungu akamuinua kwenye viwango vingine vya juu. Watu wameinuka, wanaanza kumshambulia na kusema ovyo juu ya maisha yake. Na siku zote hatuangaliagi nyuma. Mtu anapokuja kuinuka na mafanikio hatuangaliagi nyuma kule alikopita. Hatuelewi kuwa alikuwa analala kwenye nyumba za kupanga, hatuelewi. Leo anamiliki mjumba wake, tunajua tu ni mjumba, hatujui formula ya maisha yake jinsi kule alikotokea, hatujui. Usidharau kila kitu anachokifanya mtu, usidharau, kwa sababu mpango wa Mungu juu ya maisha yake yeye mwenyewe Mungu anaujua, wala sio mwanadamu. Ndio maana Mithali inasema wanadamu wanaziki sana nyingi mioyoni mwao, lakini shauri la Mungu lazima lisimame. Hakuna anayejua shauri la Mungu juu ya maisha ya mwanadamu yeyote. Anayeelewa shauri la Mungu juu ya maisha ya kila mtu ni Mungu mwenyewe.
Yeye ndo anayejua formula nzima ya maisha yetu. Sasa mbona unamdharau mtu? Haujaelewa kusudi, haujaelewa shauri la Mungu. Usimdharau mtu. Leo yupo chini, elewa kuwa kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka juu ya maisha yake. Na kila mwanadamu unayemwona, tambua kuwa Mungu ana kusudi lake juu ya maisha yake. Hata wewe Mungu ana kusudi lako juu ya maisha yako. Unaweza ukawa unalia, umeteseka, lakini haujajua shauri la Mungu juu ya maisha yako ni nini. Mungu amekuandalia kusudi jema. Amekuandalia kusudi jema. Na kusudi lake hukaa vizazi hadi vizazi. Utajiri wako hata watoto watakuja kuufaidi. Na shauri la Bwana waga halizuiliwi na mtu yeyote. Mungu akipanga jambo hakuna mwanadamu anayekuja kupinga. Pia unaweza ukasoma kitabu cha Ayubu 42 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Pia unaweza ukasoma Zaburi 31, 33 mstari wa 11. Utaona kusudi la Bwana juu ya maisha yako, na kusudi la Bwana waga halizuiliwi, na bado kusudi la Bwana hudumu vizazi na vizazi. Tajiri wako hadi wajukuu zako wataufaidi. Hilo ndio kusudi la Bwana. Mali zilizotoka kwa Bwana hudumu milele na milele. Elewa kuwa Mungu amekuandalia kusudi lako juu ya maisha yako. Lakini tambua hilo kusudi, anayejua muda wa kutimia ni Mungu peke yake, wala sio mwanadamu. Inawezekana unapitia vitu vingi vigumu, muda unaona kama vile umeisha. Tambua Mungu amekuandalia kusudi lake. Mungu amekuandalia kusudi juu ya maisha yako. Mungu awabariki sana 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 sana. Pia unaweza ukawa unatamani kufanya kitu, kumbe Mungu anataka yeye afanye juu ya maisha yako. Kwa kusubiri kusudi la Bwana litimie. Likishatimia, huo ndio muda sahihi sasa wa Bwana kukamilisha kusudi lake. Mungu akubariki sana wewe unaendelea kunifuatilia na kunisikiliza. Natumaini hiki ambacho Mungu amekileta kwako leo kitakubariki na kitakujenga juu ya maisha yako na juu ya changamoto unazopitia. Elewa Mungu ameweka kusudi juu ya maisha yako. Elewa hilo. Acha, usikate tamaa. Usikate tamaa. Pia usimdharau mtu unayemwona yuko kwenye nafasi ambayo wewe unaiona kama ni kituko fulani. Usimdharau. Mungu ameweka kusudi lake pale. Kwa usimdharau. Mpango wa Mungu juu ya maisha yake ni yeye Mungu ndo anayeujua. Auze mkaa, auze mandazi, auze vitumbua, auze kila aina ya kitu chochote unachokiona wewe kwenye maisha yako ni kama takataka. Acha, usimdharau. Mungu amemweka pale kwa makusudi yake. Mungu akubariki sana. Kubariki sana. Endelea kusubiri kusudi la Bwana litakapotimia. Endelea kusubiri. Kila mtu ana kusudi ambalo Mungu amemwandalia juu ya maisha yake. Muda sasa wa kutimia hatujui, ila Mungu ndo anayejua. Mungu akubariki sana. Naitwa Benjamin Mahega. Namtumikia Mungu kwa njia mbalimbali. Njia ya uimbaji, kufundisha, Na kadhalika, na huduma nyingi ambazo Mungu ameziachilia. Mimi sijui ni mwinjilisti, ni mchungaji, sijui. Ninachojua ni kutangaza Injili. Huduma yangu sijui ni huduma ipi kati ya hizi tano, sijui, anayejua ni Mungu. Lakini hata kama haijatimia, mimi natangaza Injili kwa njia yeyote. Mungu akubariki sana. Naitwa Benjamin Mahega, mwimbaji pia wa nyimbo za Injili ambaye namtumikia Bwana. Mungu akubariki sana wewe uliopo sehemu mbalimbali, unaendelea kunifuatilia na kunisikiliza. Endelea kubaki hapo hapo. Mungu ana mambo mengi ambayo ameandaa, yatakuwa yanaruka hapo hewani, ambayo yatakuwa yanabadilisha juu ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen.